KASACO TV, we make it happen.
Ni vijana wetu wanafanya kazi nzuri sana hapa kambini Nyarugusu. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu YouTube na usikose kusubscribe. Ngoja kwanza mimi niongee na hawa vijana. Eh bana, habari yako?
Habari kijana.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Unyama ni mwingi.
Mnyama kabisa.
Au wewe mtu wa gospel sikwambia unyama ni mwingi.
Unajua unyama ni kama tu masemo ya mtaani na tu fresh, haina shida.
Na nyie gospel mnaruhusu vitu kama hivi?
Ya, tukisema unyama sio dhambi tu, ni unyama kawaida kama inasemeka tu, haina shida.
Okay, imekaa hivyo eh. Eh bana, wewe ni dini gani?
Mimi naingia kwenye dini la HHCT au Holiness Selpa ya kwenye kijiji cha KE pale.
Okay, wewe ni mtoto wa ngapi kwa tumbo mama yako?
Mimi ni mtoto wa nne.
Wa nne.
Ya.
Dini, yani nyumbani kote mnasali kuna dini moja.
Wote kwenye dini moja kabisa.
Mbona wewe umejikita sana kwenye hii nani gospel? Wote wako hivyo au ni wewe tu?
Yaani mimi tu, wengine wanaimba tu kwa ya kawaida, ila mimi pia napiga kwa ya kawaida pamoja na gospel. Zote.
Hapa gospel ushatoa ngoma ngapi?
Gospel nimetoa ngoma 10.
10.
Yeah.
Na hii ambayo tumeshoot leo ni
Hii ndo ya 10 nenea.
ndio ya 10. Vipi mapokezi ya hizo ngoma 9 ambazo umezishoot huko nyuma yalikuwa vipi?
Mapokezi ya ngoma 9 yalikuwa tu ya kawaida, lakini kuna ngoma 2 hapo ambazo zimebamba kabisa na zimekwenda vizuri. Yaani nimeona kwamba game inaweza kawa hivyo, inaweza kawa fresh.
Hivi kundi lako la gospel huko ulimwenguni wa YouTube linaitwaje?
Kwenye YouTube pale tu watu wanatafuta Nyengros Gospel. Ya, hapo watatupata kabisa.
Ngoma zote 9 zimeingia kwenye hiyo account.
Ndio.
Hii ngoma yako unaweza ukatuibia siri, mdhamini ni nani?
Kwenye ngoma kweli nina management. Msanii wangu anaitwa Pierre Ilanga wa Mariamu. Yeah.
Vipi mapokezi ya jamii katika nyinyi watu ambao mnafanya gospel yanakuwa yako vipi? Kwa sababu sisi tunaelewa kwamba mapokezi ya jamii sana sana kwa hizi ngoma za kidunia yanakuwa ni makubwa sana kulinganisha na nyinyi. Wewe unaweza kaongea nini hapa?
Tuseme tu kwenye mapokezi ya ngoma zetu watu wa gospel ni tofauti na wale ndugu zetu ambao wanapiga ngoma za kidunia ambazo si za gospel. Kwa nini? Watu wanapenda sana ujinga. Ya, kwa pale unapoimba ujinga mtu anasupport ujinga, lakini sisi wana gospel tunaimba kitu cha serious ili tuweze kuonesha mtu hali halisi na namna anaweza kukaa na kuweza kuwavuta kwenye mambo ya injili. Lakini wachache sana wanatufuatilia, wengine wote wanasupport tu ujinga. Yani kio ndio maana mapokezi ya ngoma zetu ni tofauti, kwa sababu ulimwengu wa sasa unasupport ujinga kuzidi mambo muhimu sana.
Hivyo unaweza kuwa na message gani dhidi ya wale watu ambao wanataka sana kusupport ujinga kuliko wale ambao wanajali maarifa na message zenye maana?
Ya, wale wanasupport ujinga ninaweza kumwambia tu waache, kwa sababu hiyo ndio mambo anaharibu ulimwengu. Ya. Lakini kwa wale ambao wanasupport mambo ya kimaarifa waendelee. Na ukikuta kwenye familia ukiwa na mzee mjinga sana, unakuta familia inakufa, kwa sababu hana kitu ambacho atakuongoza, kwa sababu tangu ujana wake alisapoti ujinga. Kwa kwenye uzee anashindwa kuacha kitu cha maana. Lakini ukiwa na wale ambao wanasapoti maarifa, utakuta familia inajengeka na kila mtu anasema kwamba kwenye familia lile wanajipanga vizuri, kwa sababu baadhi au wote ni watu ambao wanafuatilia mambo mazuri sana
Hali hiyo ya watu wengi kusupport vitu ambavyo havina mantiki na maana inapelekea nyinyi watu wa gospel kukosa udhamini.
kweli. Kwa sababu ukiona wadhamini wa sasa wengi wanakimbia gospel, wanasapoti huo ujinga, wanasema kwamba mtu wa gospel nikikuwa naye labda hatafuatiliwa sana na sipati kwa muda ambao naotaka, bora niende kwa hao wajinga wajinga, kwa sababu ule ujinga ndo unaendesha ulimwengu. Na unakuta management kabisa inakuwa haipo kwa watu wa gospel.
Kwa hiyo hii inawapatia hugumu sana, lakini inaonekana wewe management yako iko nguvu sana kwa sababu hii ni ngoma ya 10 umekwenda kuifanya leo. Back days umefanya ngoma 9 huko. Vipi huyu mdhamini wako alikuwa na nini ndani yake mpaka kuamua kukusupport wewe?
Hata tu niseme kwamba siwezi nikajua kilichokuwepo ndani yake, ila tu kwamba yeye kilichokuwepo ndani yake ndo tunaanza kukigundua, kwa sababu alibaki na mimi na ameendelea na yupo na mimi. Yaani na maana anataka sisi tupige kazi, na kama kuna baadhi ya wana gospel ambao hawaaminiki na hawasikiki, yeye amebaki na mimi ili tusikike na tuaminike na tufanye mambo makubwa kama wana gospel wengine au kama wasanii wengine.
Matokeo mazuri wanayopata hawa wasanii ambao wanafanya ngoma za kidini, wewe kwako wewe unayachukulia vipi?
Ndo fresh. Kama unapata matukio mazuri ndo na sisi tunaamini kwamba kama wenzetu wa gospel wamefanikiwa, na sisi pia tutafanikiwa. Ya, kwa sababu ya nini? Yale matokeo yao mazuri Ndio natupatia na sisi moyo wa kufanya kazi.
Okay.
Yasingekuwepo hayo, sijui kama tungeendelea na game, tungesema kwamba bora tuache kwa sababu wenzetu hawafanikiwi.
Hawafanikiwi.
Lakini kama wanafanikiwa, na sisi pia hivyo hivyo tunapambana.
Bana, na kutwika taji la kuwakilisha wana gospel wote, kuongea message moja dhidi ya mtazamaji wetu na jamii inayokufuatilia.
Ya ujumbe wetu wana gospel kupitia NYENGROS Gospel hapa ninavyoongea ni kwamba wanajamii mzidi kutufuatilia vizuri na mzidi kutushauri, kwa sababu kuna mambo mengine wana gospel wanafanya hayapendezi na hayawafanani. Lakini kama jamii inaona wewe ni mwimbaji wa gospel, wewe ni mwinjilisti, bwana, unapokwenda siko fanya hivi fanya hivi, itapendeza sana, itatufanya tuwe na movement mzuri sana.
Na message moja kwa wana gospel wenzako ambao wanaimba gospel lakini mionekano haipo kigospel, moja tu kwa ajili ya wana gospel ambao wanaishi maisha kama haya.
Wale wana gospel wanaoimba gospel lakini muonekano haipo kigospel, tubadilike. Kwa sababu kama una muonekano wako haufanani na gospel au haufanani na injili, inakufanya wewe usifuatiliwe kihivyo. Kwa sababu ya nini? Mtaani ukipita, yule si mwimbaji wa dini, yule si mwana gospel, unaona anavyofanana. Ndio sababu ya sisi wana gospel tunadharaulika kihivyo. Kwa sababu unavyofanana wewe, kwa sasa gospel haina kazi, unaona unavyofanana, hakuna tofauti. Kwa hiyo tubadilike ili tuweze kuheshimika na sisi.
Yes, shukrani sana kwa muda wako ambao umenipea. Bana, mtazamaji wa Kasaco TV, ulikuwa nami Ishara Update na kundi hili ambalo nimeamua kulitembelea leo kwa ajili ya kile wanachokifanya. Nimeamua kuwasupport pia na wewe usikose kuwasupport. Hii ni Kasaco TV, ni fahari yetu sote. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Bomba.
Kasaco TV, we make it happen.